The bulletin with the mysterious death of a social media influencer, Albert Ojwang, hours after he was arrested by police. 31-year-old Ojwang died at Nairobi's Central Police, with the police claiming that he died by suicide.
Now, a section of young people from Busia County want the police to unravel the mystery behind the increasing cases of abductions in the country.
Was abducted on Tuesday by police officers on allegations of inciting residents to participate in the Nane Nane protests.
In their chilling narration, the youth tell of how they were held in dark rooms and interrogated regarding their anti-government stances and were forced to survive on limited food rations.
Concern is mounting over the discovery of dead bodies of missing persons in the wake of increasing cases of abduction in the country.
Another family in Embu is demanding the release of their son, Billy Mwangi, who was allegedly abducted in the same manner on Saturday afternoon. Mwangi's family says he was taken away by armed men who wore masks from a barbershop, with reports indicating he was abducted for posting another AI-generated picture on X depicting the head of state that was deemed offensive.
We uko nchi gani? Jonye niko inaongozwa na wezi. Unajua ile Escape from Fox River ya Scofield la Kitagalonki na Sucre na T-Bag. Nchi yenye niko saini kubaya hadi wana prefer yule prezo wa makap na G-bag. Nauliza, kukill protesters kwa streets wana feel right? Ama tutoe mchanga kwa braille ndio tujue kama wana feel right? Ama tusikize temperature kwa their foreheads tujue kama wana feel right? Wanajaza pengo na wrong answers, siwezi sema wana feel right. Kwa protest unaona msia anaangushwa na realize that's my homie. Si walevi pekee, huku pia snipers husema shots on me. Mwili inawekwa bullets kama emphasized points. The same police wenye wanatuona different ndio utakaowashikie jag kwa joints. Kenya mjui ni ati during the massacre 400 bodies zilikuwa cremated Kahawa barracks. That's the harsh reality. Wakamit na student leaders backdoor ndio wapitishe fees model university. Nchi gani yenye athletes wetu ni kama refugees? Wameamua kukimbilia nchi zingine. Kila mtu ana manifest half mast na front page obituary, lakini ziko answered nchi zingine. Wale wenye walikuwa frontline kwa revolution ndio wamekuwa wasaliti. Gavaina wa peaceful Kenyans then go ahead and use our taxes kuweka concert ya Harmony for Haiti. Kuna kitu yenye spati, mlitaka gavai celebrate siku ya katiba yenye waifuati. Achana Redsan. Hii regime ndio better than most. Ni funny vile president ndio the devil na ako na schools na police stations zenye ni ghost. Dosi na mdogo wake wote ni makila. Bibi yake naye anajifanya mtu wa salasala ka Godzilla. Huku hata nyota yako iking'aa they dim it. Biz iko chini na politician Kenya nafikiria ni kuongeza term limit. Watu wanakuwa abducted then later mili inapatikana kwa gunia imekatwa. Simliona Mukuru slum walijaribu kuficha bodies kwa dumpsite, lakini just like Jamaican language zilipatwa. Health sector imekuwa mbaya hata ukifall sick huwezi kuwa covered. Story ya SHA ikatoka out of the blues ka hazard. Huku Arab nations wameng'ang'ana kuuza wa pearls. Mbona tusijenge nchi yetu? Juu kama ni manpower tuko na mojo ka Powerpuff Girls. The people shutting down our businesses and stealing our future will ask us to re-elect them so they can keep their jobs. After that watuflosie wealth yao wakingoja kutokea kwa Forbes. Government officials hawafanyi kazi but they always have something to say. Hatutaki opinions. Hata gari ziko na maoni. Ni kubaya hadi makeup artist wanashangaa wafanye nini siku za usoni. Tuko broke. Mr. Nice pekee ndiye ana anado. Hawana budget ya kulipa doctors and teachers but wako na ya kulipa PR company wasafishie rada. What do they take us for? It's been a minute since tuingie streets. Wasidhani tumewapea walkover. They should know that unlike Jay-Z, this isn't over. Mabruk.